I'm surprised kwanza. I didn't see this coming. Yani niko surprised kuliko unavyoelewa. But I'm thankful, nashukuru. That's the only thing I can say. Kitu kimoja, I have my own taste. Hicho ndo ninachoamini. Mimi siangalii nani kavaa kapendeza. Mimi naweza nikaona mtu fulani kavaa nguo fulani kapendeza, lakini nikajua mimi haiwezi kunipendeza. Yule imempendeza, mimi haiwezi kunipendeza. So I don't force it. I have my own taste. Kile ambacho nahisi mimi ndo kinaweza kunipendeza ndo I go for that, lakini siangalii oh, ile ilimpendeza fulani na mimi itanipendeza. Na hicho ndo kinachonifanya niwe tofauti. Siwezi nikasema exactly kipi kina gharama kubwa kwa sababu vinashabihiana, vinaingiliana. Kwa sasa hivi kwa sababu nina filamu yangu ya mwisho ambayo nimetoa ya Ni Noma, haina hata miezi 6 sokoni. Kwa hiyo bado niko naendelea kuipromote Ni Noma na kuhakikisha inafikia fans wangu. Nadhani matarajio ya filamu mpya au project yoyote inayohusiana na movie mpya ni kuanzia mwakani inshallah tukijaliwa. Actually it's a bit challenging kwa sababu unajua kwenye mapinduzi yoyote kuna kuaga na watu hawazoei haraka. It's a bit challenging hata kuwafikia watu haijawafikia wengi, wengi wanalalamika hatujapata, mpaka yani uanze kuwaelekeza nunua kwa M-Pesa, and sometimes labda zile process za kununua online mtu inakuwa ni ngumu kuelewa, so it's a bit challenging, lakini I hope we'll get there. Kazi yangu mimi itauzika hata ikitokea leo nimekufa. I believe kama Michael Jackson kuna kazi zake ambazo zinaendelea kuuzika. Kwa hiyo siwezi kusema ni hasara. It might look kama hasara kwa sasa hivi, lakini never know, labda atakuja kufaidika mtoto wangu. Yeah.